Shosho, karibu.
Eh?
Na kwani mguu bado haijawacha kukuuma?
Ai, ai, ai. Hii mguu Faith inaniuma ni kama haitaki niende majuu.
Mm. Kwani unaenda majuu shosho?
Ai, mimi si hata nimetoka kwa migration.
Na ulikuwa hivyo na hiyo sweta venye umefunga hivyo, si utaenda kutuaibisha huko majuu we shosho?
Ai, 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 ai. Nimeenda huko lakini unajua siku hizi ni mimi nimezeeka sina maridadi.
Mm. Ati ulikuwa wapi?
Eh, nilikuwa huko immigration.
Mm.
Nilikuwa nimeenda kwa kuuliza visa, lakini wakaniambia hii passport lazima nibadilishe.
Eh. Mm.
Kuna zingine zimekuja mzuri, sasa lazima nibadilishe hii ndio niweze kwenda majuu.
Eh.
Nataka kwenda majuu, hata ndio nilikuita, ndio muwe mnaniangalilia hii boma yangu.
Eh. Mm.
Nataka kwenda kutembelea msichana wangu ameolewa, anakaa huko majuu.
Na sasa guka utamwacha na nani shosho ukienda majuu?
Kukaa, achana na kukaa.
Mm. Mm.
Wewe hujui kukaa tulikosana zamani.
Juu ya nini tena?
Ai, wewe wapi yako na mama yako vile alikuwa ananichapa zamani.
Mm.
Guka alikuwa anafanya kazi mbali.
Mm.
Alikuwa anakuja tu mara moja kwa mwaka.
Mhm.
Na hata hiyo mwaka moja amekuja mwezi moja kwa mwaka kupikwa naye, nilikuwa nalala kwa msitu.
Eh. Eh.
Hao watoto wangu unasikia hata naenda kwao huko ng'ambo na mwingine msichana wangu ameolewa na gavana.
Mm.
He, nimeteseka nao sana wakisoma.
Ehe.
Hata ni vile tu ndugu zangu walinisaidia na school fees.
Mm.
Sijui ningefanya nini.
Na si nilisikia alipewa golden handshake, alikuwa na pesa mzuri kabisa. Kwani hakukusaidia shosho?
Hiyo ni wewe unajua.
Mm. Mm.
Mimi alikuja hivyo tu.
Mm.
Unajua mzee amekuja tu amesimama hivyo.
Mm.
Sijui mimi ni kudipotiwa na akina Akinyi mahali alikuwa anaishi, akina Fatuma, akina Gaseni, akina Kamili, amekuja bila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unajua ako na hard time.
Mm.
Asubuhi anafungulia tubusi twangu, anaenda kuchunga na shida tu huku akizunguka na busi, amewekelea timuti hapa akiangalia busi.
Mm. Mm.
Akikuja jioni ananiona mahali nimekaa anaanza kuyoni. Na mimi najifanya simuoni.
Mm.
Anakuja karibu na mimi, ananiambia ati kuna busi iko karibu kuzaa. Namwambia hata ninajua, si busi ni zangu na hata mimi niko na macho, kwani unafikiria wewe peke yako ndio unajua?
Mm. Mm.
Ako na hard time. Sasa nitaenda na nimwache. Wewe unamwangalia asinichomee nyumba akipika.
Aki na vile ninaona ako na bidii, anaamka asubuhi, yeye ndio huyo kwa ng'ombe, ndio huyo kwa mbuzi.
Si ni kukosa kazi, si ni kukosa kitu ya kufanya. Hata saba, unajua hata hajui saba tulifungisha.
Mm. Mm.
Hawezi uza, hata akikaa huko ateseke.
Mm.
Hawezi uza saba tulitengeneza na watoto wangu.
Na chifu alikuwa amekuja kufanya nini huko kwenyu?
Hawezi. Unajua alikuwa ameenda kwa chief.
Mm. Mm.
Kuambia chief ati nimsamehee na ndio watoto wao wakimsaidia.
Mm.
Chief alimwambia wacha nikwambie ile shida mama Gateri amekula tukiona hapa.
Mm.
Kulala kwa kichaka wakati ulikuwa unakuja kupigwa.
Mm. Eh.
Unajua nilikuwa nalima mashamba za watu hapa, watu walikuwa wananiita trakta.
Mm.
Hata watoto wangu shule walisoma na hadi time aje kuchekelewa, sema kuchekelewa na watoto wenzao.
Mm. Eh.
Ati mama yako ni trakta. Mimi hata si hata shamba yangu mnaonanga. Si kulima, nilikuwa nalima kwa watu, napeleka school fees, nalimia watu, wananipatia chakula na mimi hata mavazi mzuri ni nimenunuliwa na Grace wangu.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Hii ndio mavazi mzuri nimeanza kuvaa.
Yenyewe ni smart sana.
Niko smart na nitaenda, nitamwacha.
Mm. Mm.
Kama alikataa kunitusa wakati tulikuwa wadogo, akaenda kutusa wengine, atarudi huko.
Eh. Mm.
Hata akitaka kushikwa na depression, ashikwe. Sijui ni yeye atashika depression ama ni depression itamshika. Mimi simpembelezi. Kama mtu hawezi tunza bibi yake wakati wako na miaka hii. Eh? Faith, wacha nikwambie, mkae na bwana yako, mtu akae na bwana yake vizuri wakati bwana anaangalia bibi yake.
Mm. Mm. Eh.
Kama angekuwa ananiangalia mzuri, hata akienda huko malishoni, ningekuwa namwekea nyama kwa hotpot ya kuku.
Mm. Eh. Mm.
Niko na kuku mingi sana na mayai, namtengenezea uji, anaenda naye. Sasa anaendaga hivyo amesimama. Hata nikienda kanisa naachaga chai hapa kwa meza na thermos, na hajui kufungua, anakaa hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio inatakikana.